Jeshi la polisi mkoa wa Tanga linaendelea kushirikiana na wadau wa shirika la Amend linalojishughulisha na kulinda usalama wa maisha ya watu barabarani katika kuhakikisha wanatoa elimu ya usalama barabarani kwa kila jamii ili kuepukana na ajali zisizo na ulazima. Akizungumza na maafisa maendeleo ya jamii jiji la Tanga katika utoaji wa elimu ya usalama barabarani, mwakilishi kutoka jeshi la polisi ofisi ya RTO Koplo Hamisi Mbilikila amesema wameshirikiana na shirika hilo na wamekuwa wakijikita sana katika utoaji wa elimu kwa waendeshaji wa pikipiki, na elimu hiyo imekuwa ni chachu kwa watumiaji wa barabara kwani imewafikia wahusika kwa uhalisia.
Changamoto kubwa inatukabili kwa waendeshaji wa pikipiki, na ndio maana mpaka leo hii tumekuwa tukijikita sana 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 katika utoaji wa elimu kwa waendeshaji wa pikipiki. Tumeshirikiana na Amend katika utoaji wa elimu kwa waendesha pikipiki, na mpaka sasa tumewafikishia elimu hii madereva wapatao 500 tangu Amend wafike hapa mkoani kwetu. Hii ni kazi kubwa iliyofanywa na Amend kwa kushirikiana na sisi Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani. Elimu hii imekuwa ni chachu kwa watumiaji wa barabara, na elimu hii imewafikia watu hawa kwa uhalisia.
Ramazani Nyanza ni mratibu wa shirika la Amend, amesema mpango kazi huo umeandaliwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutokomeza ajali katika mkoa wa Tanga, na wanatarajia hadi kufika mwaka 2030 watapunguza ajali kwa 50% katika mkoa huu.
Mpango kazi huu umeandaliwa kwa kushirikisha wadau mbalimbali, na niseme kwamba haya sio tu mawazo ya Amend kama Amend. Humu kumekuwa kuna kushirikishwaji wa wadau tofauti tofauti. Tumekuwa na TANROADS, TARURA, asasi nyingine za kiraia, watu wa Red Cross, wanasiasa, watendaji na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo hili tunatarajia labda mpaka kufika 2030, kama ulivyotoka mwongozo wa dunia upande wa usalama barabarani, huu mwongo wa pili wa usalama barabarani ambao umeelekeza kupunguza ajali japo kwa 50%. Tunatarajia na sisi tutakuwa tuko katika hilo grupu la kuweza kupunguza ajali kwa 50%.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Tanga, afisa maendeleo ya jamii jiji la Tanga Simon Mdende, amesema idara yao ina wajibu wa kuzuia mambo yote mabaya yanayowapata watoto katika uzembe unaofanywa na waendeshaji wa pikipiki kwa watoto wanaovuka barabara wakienda mashuleni.
Sisi kama idara ya maendeleo ya jamii tunafanya kazi kwa ukaribu sana na watu wa ustawi wa jamii, lakini wote tunafanya kazi ile ile ya mtoto, ingawa kuna vipengele vinatofautiana. Idara ya maendeleo ya jamii iko kwenye kuzuia ukatili usitokee au kuzuia, kuhakikisha kwamba inahakikisha mtoto anapata haki zake zile za msingi, lakini wenzetu wa ustawi wa jamii wanaenda kwenye uponyaji ambao unaita curative. Kwa hiyo sisi kama maendeleo ya jamii tuko kwenye prevention na wale wenzetu wa ustawi wa jamii wako kwenye curative. Sasa ili mambo yote mazuri mabaya yasitokee kwa mtoto, idara ya maendeleo ya jamii kwenye kila namna inabidi tujengewe uwezo wa kuhakikisha kwamba tunazuia yale mambo mabaya yasiende kwa watoto.
Kwa upande wao, baadhi ya maafisa maendeleo ya jamii waliopatiwa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Elimu ya usalama barabarani ni mtambuka, kwa hiyo inatakiwa imfikie kila mmoja. Amend wameshafanya sana kwa makundi haya ambayo wanaguswa moja kwa moja kama bodaboda, lakini pia kwa jamii ni muhimu kwa sababu kuna watu wenye ulemavu ambao wanatumia barabara, lakini kuna watoto. Watu hawa jamii ndio inahitajika ipate uelewa wa kutosha.
Hasa tukilenga kwenye kundi maalum linalotumia bodaboda. Tunaamini kwamba kupitia mafunzo haya zile tutapata nyenzo, tutapata pia elimu ya namna ya kuweza kukaa vema na kundi hilo na kulipa elimu kwa namna ya kuweza kutumia vema vyombo vya moto.
Kutoka katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Tanga, Glory Machare, Tanga TV Online.